Ya. Leo kwa mara nyingine tena tupo mitaa ya Kigamboni, tunamfuata Ally Mtoni Somso kujua mziki wake ulivyo na mambo yake yalivyo. Ally Mtoni Somso. Kwa sasa na Mtoni Ally Somso atuambie jinsi ya mziki wake ulivyo. Ally Mtoni, hebu tuambie katika sanaa zako za mziki kuna mambo gani unapitia, kwenye vitu gani unapitia Ally Mtoni Somso?
Kwenye mziki changamoto zipo ndugu yangu mwandishi wa habari, ila sasa mziki kuna mafanikio. Ya mafanikio mwenyewe jinsi utavyoyaweka mziki wako, kama unalipa basi kuna mafanikio. Mwandishi wa habari, sasa sijui unakuwa na hoja gani?
Sasa katika nini ushawahi kukulipa mziki kiasi gani au bado hujaanza kulipwa katika maisha?
Mziki una mafanikio, mafanikio yake yanakuja pale unapopata show. Kwa hiyo malipo kutokana na mtu mwenyewe anavyokuja, maelewano ndio tunavipatana, ndio utapata hela yako ya msingi kuendesha maisha yako, ila vingine hivyo.
Video katika akaunti ya meneja Buta, video zako nani unajua kunini vizuri, unajua kwenda na video nzuri. Hebu tuambie zile video zako Ally Mtoni Somso, ulitumia gharama gani katika video zako?
Mwandishi wa habari, gharama niliyotumia mimi siwezi kusema mbele za watu, kila mtu maana nikitamka kila mtu ataniona mimi mwongo. Ila mziki una gharama na mziki mwenyewe kujicontrol ya kupata hela kwako jinsi mwenyewe unajisave. Na mziki wa sasa hivi bila kujiwekeza uweze kupata hela. Kwa hiyo mwenyewe hapo ujiwekeze ndio una mafanikio yako mbele baadaye, unajua mziki wako kama mziki unalipa au ulipi. Ila kama ujiwekeze utajua mziki haulipi. Mwandishi wa habari.
Basi ni vizuri leo tumekuja kukutembelea pande za Kigamboni, maeneo ya Chagani. Kwa hiyo hamna shida, tulikuja tu kukuhoji mbili tatu. Kwa hiyo hamna shida, tunaamua kuondoka tukuache. Au kuna jambo lingine msanii Ally Mtoni Somso?
Mimi nashukuru mwandishi wa habari mpaka hapo tulipofikia, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo lingine hapa sina, labda wakati mwingine ujayo utakuja kunihoji maswali kama hayo, kama mafanikio yangu kama imepanda juu au nimeshuka.
Basi sawa, tunaondoka hapa. Tupo na mzee wa nini Bantaya, tumekuja tupo naye karibu hapa, mzee wa Bantaya. Hebu tuambie katika maisha yako ya pikipiki kuna mambo vipi fulani?
Unajua bana, katika maisha yangu ya pikipiki mambo bana yalikuwa sio kama nilivyotarajia, lakini sasa unajua bana, sasa hivi bana mimi namiliki pikipiki sita, umeona, lakini nilianza na pikipiki mbovu. Kwa hiyo bana, vijana wenzangu, msikate tamaa, haya maisha ni kupambana. Kwa hiyo msikate tamaa, mkikutana na majambo ambayo yanakuwa yako chini ya uwezo wako, ni kumwomba Mungu tu. Kwa hiyo jamani, mimi kama kijana mwenzenu sipo hapa kwa ajili ya kuwakatisha tamaa. Kama kuna jambo unafanya, muombe Mungu, wewe fanya, utakuja kuwa kama mimi. Mimi namiliki pikipiki sita na namba hii hapa sasa hivi hapo ETQ, na pikipiki nyingi tu. Kwa hiyo bana, ndugu zanguni, vijana wenzangu, muendelee hivyo hivyo, msikate tamaa.
Basi sawa, mzee wa Bantaya. Kwa hiyo uwezi nini kujua, kama ukitaka kutoboa mambo ya pikipiki mtafute mzee wa Bantaya, yupo Kichagani, kijiwe cha Chagani hapa Kigamboni. Hamna shida, tunawaaga kama hivi, tutakutana tena siku nyingine. Mungu atubariki. Sasa mzee wa Bantaya, tunaomba ututajie namba zako za simu, mradi mtu akihitaji pikipiki, akihitaji nini, tunaomba ututajie namba zako za simu mzee wa Bantaya.
Unajua bana, nimesahau kutaja namba yangu. Namba yangu ni 0752436472. Hiyo namba utanipata kama unataka usafiri wa pikipiki, utanipata na tunauza na pikipiki vile vile.
Si namba ya mzee Bantaya ndo hiyo. Kwa hiyo kama unahitaji pikipiki mtafute.
Ayo.